Naam, habari za wakati huu, karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omar Katanga, lakini niko na wenzangu hapa Salama Ngale pamoja naye Ali Kamwe kwa kupitisha kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunazo. Bila shaka hali zenu ziko vizuri.
Mimi hali yangu ni nzuri.
Ali?
Bila shaka na yangu pia ni nzuri.
Bila shaka. Kwa hiyo wote mko sawa sawa manake.
Tuko vizuri kabisa.
Hakuna mtu mwenye mushkeli wowote na nini?
Labda kijana hapa.
Mushke tuangalizie hapa. Lakini huku tuko salama.
Kila kitu kiko vizuri.
Nyota 150 nyota 03 alama reli.
03 alama ya reli. Basi sawa. Na kwa kwanza basi tuanze na taarifa kuhusiana na timu ya Azam FC ambayo imewasili salama salmini kule Ndola, Zambia, tayari kwa ajili ya kuanza kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Mwenzetu James Samuel anaeleza zaidi.
Baada ya safari ya saa kadhaa angani, lakini vile vile na vituo kadhaa kutokea Dar es Salaam Tanzania, kupita Nairobi Jomo Kenyatta International Airport, lakini baadaye Lubumbashi. Hatimaye kikosi kizima cha Azam FC kimewasili Ndola Simon Kapwapwa International Airport, ambapo ndio eneo la mwisho ambapo itakita kambi yake ya siku 10 kujiandaa na michuano mbalimbali ambayo itaenda kukutana nayo msimu wa mwaka 2021 2022. Kumbuka ni safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Ndola, Zambia, ambapo Azam wameamua ndio sehemu ambayo watafanyia maandalizi yao hapa. Kutakuwa na michezo kadhaa ya kirafiki na vile vile mazoezi. Mwalimu George Chicken Lwandamina na vijana wake wameamua watakuwa hapa. Taarifa zaidi tutazipata kwa msemaji wa kikosi tukiwa wote hapa Simon Kapwapwa International Airport. Thabit Zakaria almaarufu Zaka Zakazi au Chumwi, tuko naye hapa. Zaka, Watanzania wanapenda kufahamu pamoja na mashabiki wa Azam FC, safari kwa ujumla ilikuwaje?
Ya, safari ilikuwa nzuri, ilikwenda kama ilivyopangwa, kulikuwa hakuna rabsha. Unajua safari za anga wakati mwingine unakuta hali ya hewa inakuwa sio nzuri, lakini hali ya hewa ilikuwa nzuri maeneo yote na hakuna delay yoyote iliyotokea na jambo lolote lile. Kwa hiyo muda uliopangwa kutoka na muda tumefika ni ule ule ambao kwenye tiketi, na tunashukuru Mungu.
Mashabiki wa Azam wa Tanzania kwa ujumla wanaweza wakapata taarifa kwa ufupi. Tunajua kuna mengi ambayo tutazungumza na wachezaji, viongozi na makocha. Labda kikosi kilikuwa na watu wangapi na idadi ambayo mlikuwa mmeikusudia imeweza kutimia baada ya kuona kwamba kuna collab za national team hapa katikati na baadhi ya wachezaji mmewaacha?
Tumewacha wachezaji wengi, tulitegemea kuja hapa na wachezaji 28 ambacho ni kikosi chote kamili, lakini bahati mbaya sana wachezaji 7 wako timu ya taifa, wamebaki timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo wamepungua 28 kutoa 7, wanabaki 21, lakini kuna wengine majeruhi. Agrey Morris majeruhi, ameshindwa kuja. Wilbol Maseke hajaja na timu, lakini waliobakia tumekuja na wachezaji 19 na tunatarajia Prince Dube tutaungana naye hapa tuwe 20. Kwa hiyo hicho ni kikosi ambacho kitakuwa hapa Ndola kwa maandalizi.
Baada ya taarifa za ndani kabisa hizo kuhusiana na namna ya watu ambao mmekuwa nao, yapi ni matarajio? Japo tutakuwa hapa wote, kamera ya Azam TV ikikupa taarifa zote, yapi ni matarajio ya nyinyi viongozi na kipi unawaambia mashabiki wa Azam FC kuelekea maandalizi haya ya nje ya nchi kwa siku hizi 10 kabla ya michuano ya kimataifa na ligi ya soka Tanzania?
Hadi sasa maandalizi yanakwenda vizuri kutokana na programu ya mwalimu, na tunatarajia mambo hapa yataenda vizuri. Kama maandalizi yatakuwa vizuri, maana yake kuna asilimia kubwa ya msimu kuwa mzuri, kwa sababu kinachofanyika sasa ni kuandaa msimu. Kwa hiyo hadi sasa kila kitu kiko sawa sawa, japo wachezaji hawa tunaowakosa na tunatarajia kukosa wachezaji wengine, kwa sababu kuna timu ya taifa ya Kenya, Kenneth Muguna anatakiwa kuripoti kambini tarehe 30 ya mwezi huu. Kuna wachezaji wa Uganda wawili, wadada na Wakigonya, tunatarajia na wenyewe wataondoka. Kwa hiyo watapungua zaidi kwenye kile kikosi ambacho tunacho hapa. Wakitoka hao watatu, tutabaki na wachezaji 17. Plan itakuwa imevurugika tofauti na ilivyokuwa imepangwa mara ya kwanza. Lakini ukiacha hili swala, mambo mengine tuliobakia yako sawa sawa.
Shukran Thabit Chumwi Zakaria, na tutakuwa na wewe muda wote kuweza kuwapa Watanzania kile unachokitarajia kutokea hapa Ndola.
Asante sana, asante sana.
Thabit Chumwi Zakaria akitupa taarifa za ndani kabisa kuhusiana na kikosi kizima cha Azam FC, nini wanakitarajia, nini watamiss na nini ambacho ni malengo ya wao kuwa hapa. Kamera ya Azam TV, James Samuel nikiripoti kutoka Ndola, Zambia.
Asante mwanamichezo mwenzetu James Samuel kutoka hapo Ndola, Zambia, na taarifa hiyo juu ya kikosi cha Azam FC. Na unafahamu pia msikilizaji, mtazamaji kwamba kikosi cha Azam wao safari hii wanakuja na kauli mbiu ambao wanasema kimya kimya. Hawataki kupiga kelele kama ilivyokuwa msimu uliopita, jambo ambalo liliwaletea tabu kubwa kwelikweli. Tuanzie kwako Ali, maana naona unacheka kwelikweli. Umesikia hiyo ukasema sasa mambo yamekuiva.
Kimya kimya.
Wameingia Zambia Azam kwenda kuweka kambi kama ambavyo walifanya pia miamba mingine ambayo inawania ligi kuu msimu huu kwa maana ya Simba na Yanga.
Yeah.
Na wao wenyewe wanasema kwamba kama mambo yatakwenda vizuri kama walivyopanga, maana yake ni kwamba msimu huu wa ligi kwao utakuwa ni mzuri kuliko msimu uliomalizika.
Yeah, unajua ukijaribu kuangalia pre-season hii hapa sasa hivi au maandalizi haya ya msimu kuelekea huu msimu wa mashindano, moja katika changamoto kubwa sana ambayo inasumbua walimu wengi wanaofundisha hivi vilabu ni muda. Muda umekuwa sio rafiki. Unajua Azam ukifuatilia hapa kutoka wameanza pre-season yao, nafikiri wana kama siku 7 8 wameshafanya hapa nyumbani, sasa hivi wanasafiri. Bado hawatapata ile minimum target ya pre-season. Minimum wanasema ni wiki 3. Yaani minimum, kiwango cha chini kabisa cha kuiandaa timu kuelekea kwenye msimu wa mashindano ni wiki 3. Maximum ndio unakwenda mpaka wiki 6. Lakini unaona pamoja na hiyo factor pia ya muda, lakini pia kuna changamoto hapa ya kukosa kikosi chako chote kwa wakati. Kuna hii call up ya kujiandaa mashindano haya ya kufuzu kombe la dunia, wachezaji wengi pia wanaondoka kwenye kikosi.
Kwa timu za taifa ya
Kwa hiyo nafikiri walimu wengi wana hiyo changamoto ya kukosa kwanza muda wa kutosha kuarrange session zao based on pre-season, lakini pia wanakosa kikosi chao chote kujiandaa kimbinu kuelekea msimu ujao. Sasa kwa George Lwandamina angalau unaweza ukasema amekuwa na mpango wa kurescue hiyo situation. Ana mpango mzuri wa kurescue tatizo ambalo lipo la muda. Ameanza kufanya pre-season hapa nyumbani, na of course ukiwa ukifuatilia Azam FC walianza kwa kufanya mazoezi magumu, ile conditioning na kutengeneza endurance. Walikuwa wanafanya mazoezi magumu sana. Sasa muda hautoshi, kwa ametumia ile wiki moja na nusu kuiandaa miili ya wachezaji, and then sasa hivi ametoka, na moja ya sababu ya msingi ya kwenda Zambia ni kutafuta michezo ya kirafiki. Sio tu michezo ya kirafiki, michezo ya kirafiki ambayo itakusaidia kuelekea msimu unaofuata. Kwa taarifa, Azam anacheza michezo minne akiwa Zambia. Katika hiyo michezo minne, michezo mitatu ni dhidi ya wapinzani ambao wataiwakilisha Zambia kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unarudi kuona faida ya Azam FC kwenye pre-season, watapata at least test ya timu ambayo inakwenda pia kushiriki michuano ya kimataifa kama wao. Kwa hiyo angalau Azam unaona wamekuwa na mkakati mzuri wa kupambana na hii factor ya muda, lakini pia kikosi kutokamilika kwa wakati.
Salama. Jambo la kimya kimya ni linaweza kwenda kutimia kama watafanya yale ambayo wanategemea kuyafanya, kwa maana ya kwamba maandalizi ambayo wanakwenda kuyaweka na watakaporudi wakatuonesha uwanjani nini ambacho wanakifanya, kwa maana kwenda kukusanya zile pointi tatu katika kila mchezo ambao wanakwenda kucheza. Prince Dube pia naye anarejea, bila shaka tuitegemea Azam itakuwa ni ya moto kuliko msimu ule.
Yes, kwa kiasi kikubwa. Unajua Azam ni miongoni mwa timu ambayo haipigi kelele, lakini imekuwa ikikamilisha mambo yake kadiri ambavyo wao wanaona wanatakiwa kufanya. Ukianza kwenye kusajili wachezaji, kuingia kambini, wamesitisha Azam Festival. Sababu yao kubwa ni kwamba kuendana na muda, lakini pia kuangalia ratiba jinsi ilivyo, lakini pia kuangalia mahitaji ya muhimu zaidi kuliko tukio la Azam Festival. Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo inakupa majibu kwamba Azam ni timu ambayo inafanya mambo yake kimya kimya ikiwa inataka kukamilisha yale ambayo wao wanayahitaji. Kwa hiyo umemzungumzia Prince Dube ambaye wakati msimu unamalizika hakuwa na wakati mzuri, kwa maana alikuwa anaugua kwa maana ya kuumwa.
Alikuwa na majeraha ya
Yes, baada ya hapo hakurejea tena. Alikosa mechi kadhaa, lakini msimu umepinduka kwa maana msimu umekwisha. Pre-season ni kipindi ambacho mwalimu anajaribu kuangalia kikosi alichokuwa nacho na ambao wamekuja wanaseto vipi kuwa katika timu moja na ambao itaweza kufanya rotation ya kutosha Na timu ikaweza kupata matokeo. Ukiangalia Azam imeleta wachezaji wengi pia katika maeneo tofauti tofauti, lakini jambo kubwa zaidi namna gani ambavyo safu ya ushambuliaji ya Azam inakwenda kuwa kali zaidi ama inakwenda kuwa na makali zaidi ya msimu uliopita. Umemtaja Dube, ni miongoni mwa wachezaji ambao msimu wao wa kwanza wa ligi kuu ya Tanzania walikuwa na performance bora ya mtu ambaye labda amezoea ligi. Kwa umri wake na performance yake imewashtua watu wengi sana. Maana tetesi zilienda mbali, mara anatakiwa na baadhi ya nchi na sehemu zingine. Kwa hiyo nafikiri Azam FC kwenda Zambia na kupata mechi za kirafiki itakuwa beta zaidi kwao. Mwalimu anapata kile ambacho anakitaka, lakini pia anajaribu kuangalia maingizo ambayo yuko nayo yanaingia kwenye kikosi na afanya rotation kwa ajili ya kumpa kila mtu game time na hiki kikosi kipi ambacho kitampa matokeo.
Naam, basi ni kikosi cha Azam hicho ambacho kiko kule Zambia kwa ajili ya kuweka kambi kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu. Na tuangalie pia kikosi cha Namungo FC chenye maskani yake wilayani Ruangwa mkoani Lindi kimeweka wazi dhamira ya kuhamisha michezo yake ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kwenye uwanja wa Ilulu uliopo mjini Lindi, na pia hayo yamewekwa wazi na afisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Omar Kaya, ambaye amesema kwamba msimu huu timu hiyo itakuwa Lindi mjini katika uwanja huo wa Ilulu ili kutoa fursa kwa mashabiki wote wa mkoa huo kushuhudia michezo ya ligi kuu. Kutoka Lindi, mwanahabari wetu Nyaulingo anayo taarifa zaidi.
Bwana, ukijenga nyumba unakuwa na uwanda mpana wa kuchagua, ima ulale sebuleni ama chumbani. Hii imedhihirika kwa timu ya Namungo FC ambayo maskani yake ni hapa mkoani Lindi. Awali ilikuwa ikitumia uwanja wake wa nyumbani katika dimba la Majaliwa pale Ruangwa, lakini mara hii wameamua sasa kuchagua katika uwanja wa Ilulu hapa manispaa ya Lindi, ndio ambao watautumia kupiga mitanange yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Na Omar Kaya ni mkurugenzi mtendaji wa timu ya Namungo FC, anaweka bayana sababu hasa za Namungo FC kuchagua kuutumia uwanja wa Ilulu hapa manispaa ya Lindi.
Iko ndani ya Lindi. Kwa hiyo tukaona kwamba msimu huu itakuwa jambo jema tukileta hapa katika wilaya ya Lindi mjini ili tuweze kutumia uwanja wa Ilulu na iwe karibu, kwa sababu hapa kwa kweli ni karibu kwa watu wengi wa mkoa wa Kusini huu wa Lindi kuweza kufika. Kwa hiyo tukaona tukianza hapo, alafu baadaye tunaweza tukarejea kule au hatujajua, tutajua hiyo baadaye, lakini kwa sasa hivi tumeona mzunguko huu wa kwanza wote mpaka Disemba tutatumia uwanja wa Ilulu. Moja ya malengo ya timu ni kupanua fan base na kuifanya kila mtu aione timu ni ya kwake. Kwa hiyo kama tuna uwezo huo na tuna option ya kuwa na viwanja viwili, kwamba ikitokea kama tutumie kiwanja hiki tutatumia kiwanja cha pili, kwa nini tusitumie? At the time ambao sisi tuko hapa, kama tunaona kuna vitu, kwa sababu kila mtu anajua ule uwanja pia kuna vitu vingi kwa haujakamilika. Na unaona hata kwenye mechi zetu, kwa hiyo hamna majukwaa, pichi ilikuwa haijakamilika na kwa hiyo tukaona kwa sababu tumekuja huku kwenye malengo yetu mengine, si mbaya na kule na tukaboresha, na sio uwanja ule tu, tuna uwanja mwingine wa ambao tulikuwa tunatumia kwenye mazoezi wa Wonder Kid, na pia wanafanyia marekebisho na haujawahi kutumika kwenye ligi. Kwa hiyo itakuwa ni kitu ambacho akiingia akilini kwamba unatumia uwanja B alafu uwanja A una muda wa kutosha wa kufanyia marekebisho, usifanyie. Kama kuna marekebisho yatafanyika itakuwa jambo la heri, ili tukirudi kule ule uwanja uko katika mazingira mazuri, na tukirudi kule huu nao utakuwa unafanyia marekebisho ili yote miwili iwe katika ubora ambao utaweza kutumika katika yote, kwamba ukiwa kule sawa, ukiwa huku sawa.
Mpango mkakati uliopo ni tumeandaa maskani za marafiki wa Namungo. Ziko maeneo ya Kitunda, ziko maeneo ya Mnali, lakini hapa Lindi mjini pia tayari tumeanza mkakati ya kupata, na ni siku chache tu zijazo hapa tutakuwa nayo pia hapa Lindi mjini. Yote ni kuhakikisha kwamba tunapata mashabiki ambao wanatengeneza vikundi vya kushangilia timu inapocheza katika uwanja wa nyumbani, lakini pia inaposafiri kuelekea kwenye maeneo mengine. Na mimi pia nitakuwa sehemu ya hicho kikundi tena cha hapa mjini.
Mambo ni bambam, tayari kikosi cha Namungo FC kiko hapa katika manispaa ya Lindi na kimeweka kambi ya wiki moja. Baada ya hapo wataelekea Karatu ambapo huko watakwenda kuweka kambi ya wiki mbili, na baada ya hapo watarejea hapa hapa katika manispaa ya Lindi, hususan dimba la Ilulu kwa ajili ya kuanza sasa kupiga ile mitanange ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Asante sana Mohamed Nyaulingo kutoka huko Lindi. Na kwa taarifa hii nianze naye Salama Ngale kwa sababu mashabiki wengi mimi nimekwenda kule Lindi. Safari zote mbili ambazo nimewahi kufanikiwa kwenda, wanazungumza kwamba timu imetolewa katika eneo lake la kawaida, imewekwa mbali kidogo, kama imetengwa hivi. Sasa kurejeshwa katika uwanja wa Ilulu, tafsiri yake ni kwamba Namungo itakwenda kukusanya mashabiki wengi zaidi, wale wa moyo kabisa, wale kusema kwamba tunafia timu yetu hii.
Labda mimi na mtazamo tofauti. Kila Kitu ambacho nafahamu kuhusu Namungo ni timu ambayo ilikuwa inasemekana ni ya watu wachimbaji na wanaochimba walikuwa wanapatikana Ruangwa. Sasa hata ukiangalia kwenye nembo kuna kialama fulani hivi ambacho kinaonyesha kwamba ile ni kama tunasema hii malighafi ya watu wanaochimba, yani dini, madini, okay.
Aha, madini ya.
Kwa hiyo ukirudi kwenye taswira halisi kwamba timu ilitolewa Ilulu ikapelekwa Ruangwa, bado sijapata concept, ila naamini ni kwamba mara baada ya timu kukaa Ruangwa Majaliwa, sasa inapelekwa mjini kwa ajili pia waliokuwepo Lindi ambao walikuwa wanakosa burudani waende wakaipate, kwa sababu wakati timu hii Namungo inazipokea Azam FC, inaipokea Simba, inaipokea katika uwanja wa Majaliwa, watu wote wa maeneo ya Mtwara, Masasi na Lindi wenyewe walikuwa wanakwenda pale. Kwa hiyo ni mbali sawa, lakini katika mazingira kumridhisha kila mtu, hiyo ni sehemu ya sababu kubwa pia kuitoa timu Ruangwa kuipeleka Ilulu. Lakini sababu nyingine nafikiri ni kutengenezwa au matengenezo ya uwanja wa Kassim Majaliwa. Ule uwanja unafanywa ukarabati, kwa hiyo itachukua muda mpaka ligi itakuwa imeanza, bado itakuwa ni zaidi ya miezi.
Bado hujawa tayari.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo nafikiri inapelekea moja kwa moja kufanya Namungo kutafuta sehemu ya kwenda kucheza, na sehemu pekee ya karibu ni pale ama Nangwanda sijaona. Kwa hiyo originated ya hii timu ni wapi? Kwa maana eneo lake la asili ni Lindi. Lindi kuna viwanja viwili, Kassim Majaliwa na Ilulu. Baada ya hapo option nyingine kwa kusini ni Nangwanda sijaona. Kwa hiyo kupelekwa kwa uwanja wa Ilulu timu ya Namungo ni chaguo sahihi, kwa sababu ni eneo lile lile na ndio uzao wa timu. Lakini kwa ambao wanaifahamu Namungo wanasema ni ya watu ambao walikuwa wanajihusisha na masuala ya uchimbaji wa madini, ambao madini yanapatikana wapi?
Ya uchimbaji wa madini
Ruangwa.
Ruangwa. Ali, tutegemee sasa hivi hii Namungo, manake timu huwa zina struggle sana kuhakikisha inatengeneza mashabiki wake.
Yeah.
Tumeona mpango ambao wanaofanya Azam, tumeona pia kuna baadhi ya timu fulani huko nyuma za ligi kuu baadaye zikaporomoka kuingia daraja la kwanza, walikuwa na mipango kama hiyo, kuona kwamba tunataka tuwe na mashabiki wetu na sisi, sio Yanga na Simba tu peke yao wanakuwa na umati mkubwa wa mashabiki.
Yeah.
Kupelekwa katikati pale Ilulu mjini, manake wanalindi toka pande zote watapata nafasi ya kufika uwanjani na kuiunga mkono timu yao.
Kwanza nafikiri afisa mtendaji wa Namungo Omar Kaya, hii taarifa ameiacha na swali kiasi, kwa sababu upande A unamsikia akisema Namungo wanahama kutoka Kassim Majaliwa kwenda Ilulu kwa ajili ya kuongeza fan base, si ndio?
Maswali. Ilulu.
Lakini upande B unamsikia akisema tunataka tukarudi raundi ya pili kwa sababu tunapisha ukarabati wa uwanja wa Kassim Majaliwa uendelee kurekebisha.
Uwanja wa Kassim Majaliwa.
Sasa yani nashindwa kupata concept ni nini, yani wanahama kwa sababu ya kupisha marekebisho ya uwanja au the idea ni kwenda center kwa ajili ya kuongeza fan base. Sasa kama unakwenda kuongeza fan base center, why unafikiria kurudi?
Fanbase. Kurudi tena.
Sio kama unanielewa. Kwa nafikiri yani ukombe mjini walete huku nani.
Labda kuna kuwakomba afu wanarudi nao kule. Wapeleke kule Ruangwa.
Yes. Kwa nafikiri kabla ya yote tutamani ningekuwa naye hapa, yani aiweke wazi kwamba sababu ya kuhama kutoka uwanja huu kwenda huu sababu ni ipi? Yani kwamba ni tunakwenda kuongeza fan base, tunakwenda mjini au tunapisha kwa muda marekebisho, sababu hivyo vyote viwili kwenye football sio vigeni.
Tusafiri na sababu gani maana yake?
Ziko timu zilishawahi kushift kwenda uwanja mwingine kwa ajili ya ukarabati wa uwanja wao, lakini pia ziko timu zilishawahi kushift kabisa uwanja wao wa asili ukaenda uwanja mwingine kwa sababu tofauti tofauti, lakini kubwa ni kuongeza, wanasema ukubwa wa uwanja, attendance iongezeke, na wanaamini attendance ikiongezeka club pia mapato yanakuwa makubwa. Kwa hiyo nataka nipate kwanza sababu ya msingi ya kuhama, tutoe kwenye hizi question mark kwamba tutarudi, tunakwenda kuongeza fan base na nini. Tukiipata hiyo tukakaa tukaanza kujadili sasa kama tunakwenda mjini, then mipango ya kutengeneza mashabiki ikoje na namna gani klabu tunasema inaweza isiathirike kwa kupoteza uwanja wake wa nyumbani, fan base ambao mnaiacha Ruangwa inawezaje kuja kujoin huku, sio unanielewa? Lakini wana shift kwa muda, uwanja unakarabatiwa, then mashabiki hawa ambao leo hii wanaambiwa kwamba timu inakuja mjini ya kwenu, anzeni kuunda na kitu gani na kitu gani. Raundi ya pili mkisharudi sasa kwenu, hawa mnawaambiaje kuwaleta tena huku? Kwa nafikiri ni kazi ya ofisa mtendaji wa Namungo next time aje a clarify vizuri msimamo mmoja
Atoe msimamo mmoja. Lakini kwa hali jinsi inavyoonekana, Ruangwa ni uwanja ambao upo katika mipango ya kuwekwa taa kucheza usiku.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo maana yake inawezekana kwamba wanakwenda Ilulu mara moja Kuwakomba mashabiki kupisha ukarabati, baadaye tutarudi nyumbani kule kwa ajili ya kwenda kumulikwa
Basi
Tusimamie hapa.
na mambo,
kama itakuwa hivyo tusimamie hapo kwamba wanakwenda kukomba mashabiki mjini watawarudisha huko.
alafu baadaye tunarudi dau kule.
Yeah, sahihi.
Sawa sawa. Taarifa nyingine kuhusiana katika Bundesliga, tunaangazia matokeo ya mwisho ya juma lililopita ikiwa ni mzunguko wa pili wa ligi hiyo ya VfL Wolfsburg. Wao wanaongoza ligi hiyo wakiwa na alama 6, huku Hertha Berlin wenyewe wakiwa wa mwisho katika msimamo. Ni mtu msikivu. Robert Lewandowski ataondoka ndani ya klabu yake ambayo anaitumikia, kwa maana ya kwamba maswali yanabaki kwamba anakwenda wapi na anaondoka kwa nini. Hii taarifa inaweza ikawa ni ya kushtua kwa mwamba huyu ambaye anakiwasha kwelikweli. Tuanzie kwako Salama.
Ni taarifa kidogo ya kushtua pengine hata kwa uongozi wa Bayern wenyewe, kwa sababu ukiangalia katika mazingira ambao walikuwa wanatengeneza ni kumtafuta mrithi wa Lewandowski ambaye alikuwa anatajwa bwana mdogo wa Dortmund, Erling Haaland, kwenda kuchukua mikoba yake pale ambapo atakuwa anaondoka. Na ukitazama kwa ligi yenyewe ya Ujerumani ni ligi ambayo wanasema kuchezea Bayern Munich ni ndoto ya wachezaji wengi wa Kijerumani ama wacheza katika ligi ya Ujerumani pale. Kwa hiyo kuondoka kwa Robert Lewandowski, japo hajasemekana na kwenda wapi, lakini ni taarifa ambayo nafikiri inaweza ikawa ina load ama inazunguka katika vichwa vya watu wengi sana kutokana na hali aliyokuwa nayo. Unajua katika miaka hivi ya misimu hivi karibuni amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana performance nzuri sana, wanafunga magoli mengi, lakini pia Bayern imekuwa katika kipindi ambacho nasema ipo kwenye peak. Ukiachana na kuchukua taji la ligi kuu mfululizo mara kadhaa sasa hivi, lakini walichukua Champions League msimu ambao ule ulimalizika chana huo ambao walichukua Chelsea, akiwa na matumaini ya kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa labda kutoa Ballon d'Or na vitu vingine, lakini alikuwa katika peak ama kilele cha kucheza mpira. Umri wake unasogea ama umesogea sawa, lakini kwa mazingira kuondoka Bayern Munich unajiuliza anakwenda wapi na anakwenda kuvuna kitu gani? Kwa sababu ukiangalia vilabu vingi ambavyo vipo barani Ulaya sasa hivi vina aina wachezaji ambao wanaendelea kukua, lakini wanaweza kupata striker mkomavu kama yeye. Je, ataweza kumiliki hizo ligi ambazo anakwenda? Kwa hiyo nafikiri ni swala la kusubiri na kuona, lakini kuondoka kwake yeye Bayern Munich, kama atafanikiwa kuondoka, sababu siku zimesalia chache, ni pigo kwa Bayern, lakini pia itawalazimu watumie nguvu kubwa kupata mbadala wa kwake kwa kipindi hiki.
Kidogo tu Ali, Lewandowski anaondoka. Tumeona wimbi kubwa sana wachezaji wale ambao tunasema ni vigogo hawahami, sasa wanahama.
Kwanza kwa niaba tu ya mashabiki wa Bundesliga ambao tunafuatilia kupitia Azam TV hapa, hatupendezwi na hiyo taarifa ya Robert Lewandowski kuondoka, kwa sababu sisi tunafuatilia Bundesliga na msimu huu imeanza ikiwa moto kweli kweli. Umesikia kwenye makala hapo ni Wolfsburg pekee ndio ameshinda michezo miwili. Kwa msimu huu at least kuna sign ya ligi kutoka kutabirika. Kwa tunatamani wachezaji bora waendelee kubakia Bundesliga, tukilipia vingamuzi vyetu tuone top players wakiwa wanacheza pale. Kwangu mimi naona kama anajaribu kuchezesha tu Roberto, sababu factor aliyoisema kwa anataka kuondoka, anasema anataka kujaribu changamoto mpya. Sasa mkataba wake unamalizika 2023. Sasa hivi tunavyozungumza hapa na miaka 33. Dau ambalo Bayern wanataka kulichukua kumuuza ni paundi milioni 120. Umri ni miongoni mwa kigezo kikubwa kinachoeleza thamani ya mchezaji. Miaka 33, ni timu gani itakuwa tayari kulipa paundi 120 kwa Robert Lewandowski? Sasa hizi ukiangalia klabu nyingi, labda Man City kwa sababu bado wanahangaika na Harry Kane, pengine wanahitaji striker pale mbele, labda Liverpool wanahitaji natural striker, labda pengine Arsenal wanahitaji kwa upgrade striker ambao wako nao wamweke Roberto, lakini hicho kiwango cha fedha huoni kama kuna club itakuwa tayari ukitoa kwa mtu wa miaka 33. Kwa nafikiri Pini Zahavi, wakala wa Roberto, anafanya kazi yake vizuri safari hii. Anajaribu kuchezesha kuangalia namna gani anaweza kaongeza thamani ya Robert Lewandowski.
Sawa. Na tuangalie sasa taarifa kuhusiana na mashabiki wa masumbwi mkoani Rukwa. Tuangalie kwanza taarifa ya kuhusiana na promotion ya Bazika na Azam TV kanda ya kaskazini imeendelea leo mkoani Kilimanjaro katika manispaa ya Moshi. Mwenzetu Pascal Kabombe ameambatana na timu hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Yes, Azam TV tuko mtaani kwako hapa, ewe mkazi wa Moshi na viunga vyake.
Promotion ya Bazika imewasili hapa kwa wakazi wa mkoa huu wa Kilimanjaro. Kumbuka Kilimanjaro tuna siku mbili, Moshi mjini, lakini vile vile pamoja na wilaya ya Same, ambapo huko kote wanapata promotion hii ya Bazika. Kwa hapa Moshi mjini wenyewe wanapata dish pamoja na ile antena. Chaguzi ni lao. Dishi kwa 210,000 ama ni antena kwa 99,000. Tulifika mapema hapa na kuzungumza na wakala wetu Bwana Panjwan atueleze ni huduma gani ambazo kwake yeye zinapatikana.
Karibuni duka letu la Panjwani Home of Electronics. Tuko karibu na Kindoroko Hotel opposite. Tunauza dishi za Azam, dishi ya tunauza na antena. Channel zote unapata kwenye antena na dishi. If you unataka service yoyote unapata kwetu Panjwani Home Electronics. Any services, service zote zetu zipo 24 hours, tupo hapo.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na wateja wapya kabisa wa visimbuzi vya Azam TV ambao walikuwa hawana hapo kabla. Na hapa tukazungumza na mmoja wao kutaka kujua ni kipi hasa ambacho kilimvutia yeye kuweza kununua kisimbuzi cha Azam TV.
Napenda kwenda kumuona Mama Kimbo, napenda sana kipindi chake. Napenda vipindi vyote vya Azam, ila sasa sina, nikasikia bei ni pungufu, ikabidi nije nichukue. Yaani naomba wote waje wachukue kingamuzi cha Azam, na nitaenda kuwatangazia watu watakuja sana.
Kwa upande wake meneja wa masoko na promosheni wa Azam TV Bwana Sebastian Mwaikambo, yeye anaelezea kuhusiana na Bazika kwa siku ya kesho pale wilayani Same.
Tungependa wanasame wote wasogee pale karibu na karibu wapate huduma mbalimbali ambazo tutazitoa. Ni burudani tosha, lakini pia kisimbuzi cha dish na kisimbuzi pia itaweza kutoa pale huduma ya Camcard.
Moshi. Azam TV na timu yake imesogea hadi kaskazini mwa Tanzania na kushusha mzigo wa antena na dishi.
Kwa mkoa wa Kilimanjaro bado tupo, lakini kwa manispaa ya Moshi leo ndo tumehitimisha namna hiyo. Kwa heri Moshi, lakini hodi hodi Same. Mimi ni Pascal Kabombe wa Azam Sports.
Naam, ni mambo ya Bazika hayo na Azam TV. Pata kisimbuzi chako cha antena ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Mashindano ya riadha ya Serengeti Migration Marathon mwaka huu 2021 yanatarajiwa kufanyika Septemba 4 na 5 huko Serengeti katika mji wa Mugumu mkoani Mara. Maandalizi ya mbio hizo yamekamilika kwa kiwango kikubwa, ambapo wanariadha na social runners wanaombwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kushiriki mbio hizo ikiwa ni sehemu tu ya kutangaza utalii wa ndani.
Serengeti Migration Marathon ni mbio ambazo zinafanyika mahususi kabisa kwa ajili ya kuhamasisha jamii kuhifadhi ikolojia ya Serengeti, lakini pamoja na kutangaza utalii wa Serengeti hususan eneo la magharibi mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti na mkoa wa Mara kwa ujumla. Lakini pia mbio hizi zina malengo mengine ikiwa ni pamoja na kusherekea na kuenzi tukio adhimu kabisa la uhamaji wa nyama aina ya nyumbu kutoka hifadhi ya taifa ya Serengeti kuelekea upande wa pili, upande wa Masai Mara.
Baada ya kilomita 42 washindi itakuwa ni mshindi wa kwanza hadi wa nne, ambapo mshindi wa kwanza atapata 500,000 K na me, K 500,000 na me 500,000. Mshindi wa pili atapata 225,000 K na me. Mshindi wa tatu atapata 150,000 K na me, na mshindi wa nne atapata 100,000 K na me.
Sifa kuu ya hii mbio ya Serengeti Migration Marathon special kwenye anti-poaching itakwenda kufanana na kama mbio ya Kilimanjaro Migration Marathon. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivi, mbio nyingi zinafanyika sehemu mbalimbali, lakini hii ni mbio ambayo wakati unakimbia unafanya na utalii. Kwa hiyo unapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hata mkimbiaji anakuwa anahamasika kwamba ninakimbia wakati ninamuona nyumbu, ninamuona tembo, ninamuona twiga, ninamuona nyati.
Kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi, tarejea tena kuendelea na Mshikemshike Viwanjani, usiondoke. Naam, karibu tena katika makala haya Mshikemshike Viwanjani, na safari hii tuangalie taarifa kuhusiana na mashabiki wa Yanga mkoani Iringa ambao wameunda kikundi cha kushangilia, kikundi ambacho wao wenyewe wanasema kwamba wataendelea kusafiri nacho kuifata timu popote itakapokwenda ili mradi kuleta hamasa ya kutosha ndani ya kikosi chao. Kutoka Iringa, mwanahabari wetu Joseph Mpangala anakuja na taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi huo, msemaji wa Yanga tawi la Iringa mjini Karoli Wilbadi amesema wamekuwa na malengo ya kuwa na kikundi cha uhamasishaji ili kutoa hamasa kwa wachezaji wa Yanga waweze kufanya vizuri katika kila mchezo.
Manake tulikuwa na malengo ya muda mrefu, na hiyo kazi tulikuwa tumeshajipanga kwamba ipo siku tuweze kufikia malengo ya kuwa na kikundi cha uhamasishaji. Maana ya kikundi cha uhamasishaji mkoa wa Iringa, maana yake tunaenda kufanya kuwaleta wanachama ambao wote wanaopenda kushangilia, umeona, kufanya tuwe na vibe pale tunapofika kwenye mikoa mbalimbali, sio Dar es Salaam tu. Hiki kikundi sio kwa ajili ya siku ya mwananchi tu, hii ni kwa ajili ya pale Yanga atakapokuwepo na sisi tutakuwepo. Umeona? Kwa hiyo kikundi hiki kinaenda kuwajumuisha watu wote ya nyanja za juu kusini mpaka na wale ambao wapo kwenye mikoa mingine ambao watahitaji kuungana na sisi. Kwa sababu kama ulivyoona tumenunua ngoma kwa ajili ya kupiga sebene. Umeona, kama kawaida yetu. Na tumefanya vitu vingi na maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo najua kabisa uzinduzi wetu utakuwa mzuri na nadhani watu wameuona.
Lakini nao baadhi ya mashabiki wamekuwa na maoni tofauti juu ya uzinduzi huo.
Safari hii nimesema hivi, yoyote yule aje asubuhi awe mchana, muda wote watupangie muda wote. Wakibadilisha muda wa ratiba ya kucheza nao manyau wale, tunawaambia hivi waje muda wote. Umesikia? Waje muda wowote, sisi tunawajaza tu muda wote, tuko hivi, hatuna habari.
Mwaka huu tumejiandaa kabisa, na safari hii nawaambia kabisa ndugu zetu watani zetu wa Simba Msimbazi Sport Club, ni zamu yao ya kushika vichwa, na imani kabisa, bila kushangaza, bila nini, tunaongea hivyo tukijiamini, kwa sababu mpaka sasa hivi wachezaji wetu wamekuja wakiwa na morali kubwa, na sasa hivi tumeshawapeleka tayari vitani.
Na uhakika kwamba tutaenda kuhamasisha kila mechi, sio kwamba tutaenda labda mechi za Dar es Salaam tu, hapana. Ili kikundi cha ushangiliaji tuna mikakati iliyokuwa endelevu, sio kwamba safari za Dar es Salaam tutaenda Mbeya, tutaenda Arusha, tutaenda Mwanza, sehemu yoyote kwenye Yanga itafika, hiki kikundi kitaenda kufika. Tutaenda kutia hamasa mpaka tuhakikishe klabu yetu itaondoka na alama tatu kila mchezo.
Zaidi ya mashabiki 100 wa Young Africa wamejiunga na kujiandikisha katika kikundi ili kuweza kutoa hamasa katika mchezo. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Naam, asante Joseph Mpangala kutoka mkoani Iringa. Na bahati nzuri kuhusiana na taarifa hiyo ya mashabiki ambao wamejipanga kuifuata timu yao popote wanakokwenda, hapa studioni nimewaalika Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Young Africans. Karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Na pia ninaye Suma Mwaitenda ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji, hali kadhalika ni mwenyekiti wa kamati ya habari na hamasa. Karibu sana.
Nashukuru sana sana.
Tuanzie kwako Hassan. Kikosi kimerejea na tupe maelezo, kambi imevunjwa kwa muda mfupi sana.
Ya, kambi imevunjwa kwa muda mfupi siku mbili kabla ya matarajio ambayo tulikuwa na la haya imetokana na sababu mbalimbali, lakini moja ni kwamba kumekuwa na call up ya wachezaji 8 kwenye timu za taifa. Kwa hiyo na reporting ya kwenye timu za taifa ni tarehe 24 kama ambavyo barua zimekuja. Kwa hiyo mwalimu anasema kuna wachezaji wameingia, alafu kuna wachezaji wanatoka tena katika muda mfupi. Kwa hiyo zimebakia siku mbili ambazo hata tukikaa timu itakuwa na golikipa mmoja. Kwa hiyo yale malengo pengine yanaweza kwa hizo siku mbili yasitimie kama alivyokuwa nafikiri kwamba yanaweza yakawa. Kwa hiyo akasema ni vizuri pia kipindi hiki kilichobaki tuende tukapumzike nyumbani, lakini pia tuwahi ule muda ambao sasa hivi umepangwa na shirika la afya duniani. Watu wakija lazima wapime COVID siku mbili. Kwa hiyo tukifika hapa Dar es Salaam tena wasije ikaonekana mtu akatakiwa akae tena siku mbili au tatu zaidi. Kwa hiyo watu wafike mapema, hawa waendelee na hao wanaokwenda timu za taifa waendelee, ili tuweze hawa waliopo kwa Dar es Salaam wazoee pia hali ya hewa ya huku. Bahati mbaya hali ya hewa ya Marrakesh ilibadilika. Walipofika kule joto likawa kali sana kuliko ambavyo Dar es Salaam ilivyo. Kwa hiyo ndio maana hata ratiba ya mazoezi ikabadilishwa, watu waanze kufanya mazoezi usiku na asubuhi sana kabla jua halijachomoza.
Ndio.
Lakini sasa kwa huku kwetu tutafanya mazoezi saa 10 na unajua saa 1 watu wanaenda kupumzika. Kwa hiyo sema basi wawahi mazingira ya Dar es Salaam kwa wale ambao ni wageni kabisa, isije ikawapa tabu. Kwa hiyo kikosi kesho kitakuwa kimerejea, na baada ya kurejea kitakwenda moja kwa moja Avic Town kwa ajili ya kuanza progress ndogo ndogo, kwa sababu tunajua tukiwa Dar es Salaam maana yake tuna makipa wawili ambao wataongezeka pia pale, Geoffrey Magaigwa na yule mwenzie ambaye yuko under 17. Kwa hiyo hawa wataipa kidogo hype timu itakayokuwa imebakia baada ya Magolikipa wawili kuwa wameondoka kwenda kwenye timu zao za taifa.
Shukrani sana. Nirejee kwako Suma. Nimekuona Zanzibar kwanza, hongera sana manake mlikuwa mnafanya shughuli yenu pale jana ya uzinduzi mkiwa mpo katika siku wiki yenyewe ya mwananchi kuelekea tamasha hilo kubwa ambayo itafanyika tarehe 29. Mikakati inaendeleaje kwanza?
Mikakati iko vizuri sana. Tumejipanga sisi kama club na niseme kwamba huu ni msimu ambayo klabu yetu inaonyesha kwamba inajali, yenyewe ni klabu ya jamii ya watu na ni msimu wa kurejesha kwa watu. Kwa hiyo tukio la Zanzibar lilikuwa ni kumark au kwa Kiswahili kwamba kuanza kwa msimu wa wiki ya mwananchi kwa mwaka wa 2021, na tuliweza kufanya shughuli za kijamii, kutoa msaada kwenye hospitali mbili kule ya Magodoro.
Ndio.
Tumefungua tawi mkoa wa Kusini na tukafanya maandamano ya amani kuanzia tawi kubwa la Yanga pale Kariakoo kuelekea Kisiwandui ambako wamelala muasisi wetu na pia mmoja kati ya watu muhimu sana katika mchezo wa mpira nchini kwetu, kwa maana ana historia kubwa sana na vilabu vivi viwili, lakini hasa klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo tukaweza kufanya dua pale na kuelekea ukumbini kufanya uzinduzi rasmi.
Ndio.
Uzinduzi ulifana na tukaweza pia kuzindua tunasema kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema sisi tuna watu. Kama ulitazama picha, ulifuatilia video na kwenye kurasa za mitandao ya kijamii uliweza kuona kwamba watu mamia walijitokeza wa rika zote kuweza kujumuika nasi kuonyesha kwamba sisi ni wanajamii na kufurahia kuwa wananchi.
Sawa sawa.
Na
Tutarudi tena kwako. Hassan, tarehe 29 si mbali kutoka sasa.
Yeah.
Maana leo tunaizungumzia tarehe 23, zimebakia siku kama 5 hivi, 6 kuelekea tarehe yenyewe, siku ya kilele chenyewe. Na imezoeleka siku hiyo inapofika kunakuwa na mechi ambayo mnacheza ya kirafiki na inakuwa ni mechi ya kimataifa. Tunaangazia wapi safari hii?
Kwanza kwa hapa ndani tumeona ni vema tukatoa nafasi kwa timu ambazo hazijazoeleka. Kwa mfano, mara nyingi nasema tuna mechi tatu za kuchezwa siku hiyo. Kwa maana timu ya under 20, tuna timu ya wanawake na timu hiyo ya wakubwa. Lakini kwenye timu ya wanawake tumechukua timu ambayo imepanda daraja, ni timu ambayo watu hawajaizoea, kwa hiyo nayo ipate kuonekana. Lakini pia under 20 tumechukua academy ya Kambiaso ambayo imekuwa inasifika sana kutoa vijana kuwapeleka nje ya nchi. Na inafanya kazi kubwa sana, lakini haipati hii mileage ya kucheza na Simba na Yanga na nani na nani. Kwa hiyo sisi Yanga kama wananchi tukasema tuwape nafasi hii na wao waonekane hawa vijana. Unaona, hawakuwa chini ya kocha Mecky Maxime pale. Kwa hiyo kwa timu ya wakubwa sasa ambayo ndo watu wanasubiri kwa hamu, maana usajili kama unavyoona. Sisi tumetoa tuliowatoa kidogo wanalingana na tuliowasajili, lakini wengine wametoa wawili wamesajili 16 sijui. Sisi tumeweka usajili ambao unajitosheleza. Na baada ya kuangalia huku na kule tukaona wenzetu wa Zambia wana timu nzuri ambazo zinafaa kuja kujipima nasi. Kwa hiyo tutacheza na timu ya Zanaco ambayo inatokea Zambia. Na wengine wanajua kwa nini Zanaco, na sasa mbona mwaka jana hamkuuliza kwa nini Igono ya Burundi? Zanaco ni timu kubwa na ni kipimo kizuri kwetu sisi kwa sababu ni washiriki wa kudumu almost wa mashindano ya kimataifa kutoka Zambia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni timu ambayo sio ya kubeza. Lakini taratibu zile za COVID za Zambia na hapa kwetu kidogo zilikuwa zina unafuu kuliko nchi zingine, kwa sababu nchi zingine watu wakipima inabidi wakae siku 14. Na tangu tulipoanza kufanya booking siku 14 kuja Dar es Salaam maana yake zinaangukia tayari Septemba huko. Kwa hiyo tukasema hao wenzetu pia na wao wapo kwenye michuano ya kimataifa wangependa kupima kikosi chao. Kwa hiyo tunaamini ni kipimo sahihi. Kwa hiyo wananchi waje pale kuangalia mtanange ambao una timu ambazo zote zinakwenda kushiriki klabu bingwa.
Ndio.
Hatujachukua timu mnyonge, tunachukua timu ambayo pia inaenda kushiriki klabu bingwa kama sisi.
Mbali na hiyo mechi ya kirafiki ambayo itachezwa dhidi ya Zanaco, shughuli gani nyingine zitakuwepo siku hiyo?
Madam ataelezea hapo mambo.
Labda niseme kwamba tulivyofanya uzinduzi jana, ina maana kuanzia leo tarehe 24 mpaka tarehe 28 wanayanga nchi nzima watashiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, ikiwemo kufanya usafi, kupanda miti, Kutoa misaada kwa wasiojiweza, kutoa misaada hospitalini, yani shughuli yote ile ambayo inagusa jamii, ambayo inahudumia au mshirika au mdau wa mpira wiki nzima.
Sawa. Ndio.
Na wakifanya matukio haya wanayatuma kwetu. Sisi tutakuwa tunayapandisha kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter.
Ndio.
Kadhalika kwenye application yetu ya Yanga. Kwa hiyo na sisi katika ngazi zote kwa maana ya matawi mpaka taifa, kutakuwa kuna vikao vinaendelea kwa maana ya mipango, ushiriki wa wananchi, kwa maana kupanga safari kutoka waliko kuja Dar es Salaam. Kwa sababu sisi kwetu wana Yanga siku hii ni kama tunasema sikukuu au siku ambayo kama wana Yanga tunapata nafasi ya kusherehekea kuisha kwa msimu, lakini pia kutazamia msimu unaokuja. Na ndio maana mbali na shughuli nyingine nyingi, kutakuwa na utambulisho wa wachezaji wetu wote ambao tumewasajili na benchi la ufundi.
Unaokuja. Ndio.
Michezo kama ambavyo amesema afisa habari wetu Bumbuli, lakini pia kutakuwa kuna burudani mbalimbali. Mageti yatafunguliwa saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani za wasanii wa ndani ya nchi na wasanii kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni siku ambayo itakuwa imejisheheni kiburudani. Kwa hiyo wananchi watapata nafasi ya kula, kufurahi, kutazama mpira, kutazama burudani mpaka jioni ambapo ikiisha mechi na kutoka kuna surprise nyingine.
Ala.
Yes, kwa hiyo wananchi wajipange waweze kufuatilia kurasa zetu, lakini na washirika wetu nyinyi Azam, kwa sababu tunaamini exclusive zote nyinyi mnakuwa wa kwanza
Zinaanzia
Kabisa.
kuzijua.
Naam.
Kwa hiyo ya kwanza kabisa imetangazwa leo kwamba Jumatano mtaweza kuona uzi mpya wa msimu wa klabu yetu.
Ala.
Ehe.
Na ya pili ametugia Bumbuli hapa.
Ya pili amesema ya timu ambayo
Ndio.
Timu inayokuja ni Zanaco.
tutacheza nayo. Kwa hiyo wasanii gani tutawashirikisha kwa maana ya kutoka ndani? Tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho, kesho kutwa mpaka kuelekea kilele. Lakini pia breaking news ya msanii mkubwa kabisa wa nje na yenyewe mtaipata kwa mtu ambaye hamjamtarajia, ambaye kwamba atakuwa anazungumzia mambo haya ya wasanii na burudani, lakini pia ni mdau wetu mkubwa na mtu ambaye anaipa thamani kubwa klabu yetu.
Huyu msanii mkubwa kutoka nje ni tofauti na yule ambaye ulimtaja yeye na Zanzibar.
Sasa watu wasubiri surprise.
Aha.
Wanasema kwamba
Inawezekana tukawa tulimtaja huyo alafu asiwe mkubwa zaidi atakayetajwa.
No.
Sawa.
Mambo mazito.
Inawezekana yeye akawa tu ni msanii mshiriki.
Sawa. Ali, jana wakati unazungumza Zanzibar katika uzinduzi huo, nilikuwa namuona pia waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma kule Zanzibar, wakati anazungumza akaeleza kinaga ubaga, akasema kwamba tumekaa kimya muda mrefu sisi, lakini hakikisheni hili mnalitambua. Akasema Yanga inapofanya vibaya, mimi kama waziri, viongozi wengine mbalimbali wa serikali, ofisini hatuingii vizuri, tunaingia na unyonge kweli kweli.
Nyonge.
Maanake kumbe hizi timu zinabeba hasa hisia za watu kiasi ambacho hata shughuli nyingine za maendeleo hazifanyiki kama timu inafanya vibaya.
Yanga ni timu ya wananchi kama ambavyo wenyewe wanavyojinasi. Kama ni timu ya wananchi, tafsiri yake imekusanya watu wengi na watu wanahisia nayo. Leo takupa kisa wakati kwenye msiba huu wa mchambuzi nguli Mwalimu Alex Kashasha, wakati Jesse John anahojiwa, ambaye alikuwa siku ya mwisho na Mwalimu Kashasha, anasema alikuwa hawezi kuongea kwa sababu kifua kilikuwa kinabana, kwa hiyo hawezi kuongea. Kwa hiyo aliomba dari ili azungumze kwa kuandika. Katika vitu alivyoviandika aliuliza Yanga imeacha wachezaji gani na imechukua wachezaji gani. Si unaelewa? You can imagine namna ambavyo yeye yani alimuuliza Jesse John wakati yupo kitandani, alikuwa ndo siku moja kuelekea kabla maisha yake hajamfika.
Kashasha ndo aliandika hivyo.
Aliuliza hilo swali kwenye dari kwamba Yanga imeacha wachezaji gani na imechukua wachezaji gani. Kwa hiyo ukirudi kwenye ile point, hizi timu zinabeba hisia za watu wengi. Nafikiri unaweza ukaja ukapima na hilo. Ni jukumu sana la viongozi, sababu tunaye mjumbe wa kamati ya utendaji, tunaye pia afisa habari hapa. Watueleze sasa mipango yao, kwa sababu shapita misimu minne Yanga bado hawajatoa taji la nyumbani. Kutokea hapa kwenye kilele cha wananchi ambako ndio mashabiki watapata nafasi ya kuiona timu yao mpya. Wanalipi la kuambia mashabiki hawa ambao wameshatoka hadharani na kusema wao wanaumia pindi timu inapokuwa haifanyi vizuri? Mikakati sasa ya Yanga kutokea kwenye wiki ya wananchi kuelekea kwenye msimu unaokaribia kuanza.
Naam. Hassan.
Yeah, labda unajua kwa sababu kama uongozi tuna mikakati, ndio maana tumefanya usajili mzuri, tumeweka kempu nzuri, lakini bado pia tunahakikisha kwamba timu itakapokuja hapa itahudumiwa vizuri, make sure kwamba uongozi unatekeleza yale majukumu yake. Lakini pia kwa mkakati wa pamoja tulikuwa kwenye kuzindua tawi kule Zanzibar, kijijini kabisa mbali.
Wananchi wa pale wakasema bana, sisi tuna mawazo yetu ambayo tunadhani baada ya hii misimu minne tunatakiwa sasa msimu huu ni wa kwetu. Tutasaidia vipi timu? Wakatueleza pale namna gani watashiriki katika kusaidia timu.
Nikampata mzee mpili mwingine huko.
Jana kiongozi amesema pale kwamba lazima tujumuishe nguvu kwa pamoja.
Ndio.
Kwa sasa jukumu la mashabiki ni kuhakikisha wanaendelea kutusapoti kadri ambavyo wamekuwa wakifanya.
Support.
Na nikwambie kitu kimoja, Yanga ina mashabiki bora zaidi barani Afrika sijapata kuona. Kwanza hawajakata tamaa, ila wanasemewa kukata tamaa. Hasa hasa wachambuzi, mashabiki wa Yanga washakata tamaa, lakini wanasemewa kukata tamaa, hawajakata tamaa. Tuko nao bega kwa bega. Ukiangalia kwenye social media zetu wanachokijibu, ukiangalia simu wanazotupigia, ukiangalia kule tunakokwenda. Umeona Iringa wanachokisema pale. Kama wangekuwa wamekata tamaa, kwa nini wajiunge afu waseme inapokwenda timu tupo tunakwenda kuisupport?
Tupo ya.
Maana yake ni kwamba hawa nao wana kitu cha kuongeza kwenye timu yetu. Kwa hiyo mkakati wa pamoja huu ambao tunauweka sisi viongozi kuhakikisha timu inahudumiwa katika kila nyanja, lakini mkakati pia wa mashabiki kuhakikisha hawakati tamaa, tuko nao katika kila eneo, basi hii italeta changamoto mpya kuelekea kwenye msimu wa huu ambapo hicho tunachokitazamia ni kutoa taji, na sidhani kama tunaweza tukapepesa msimu huu.
Ndio. Ndio. Sawa. Swali fupi sana, swali fupi sana. Anatajwa mchezaji surprise ambaye mtamtambulisha Young Africans. Na huyu mchezaji inasemekana ameshatamba sana hapa Tanzania. Kama ni kweli ama si kweli, hebu tuambie kwa kifupi tu.
Hatujasema tuna surprise ya mchezaji, lakini pia tujue surprise inabaki kuwa surprise until inakuwa
Ndio. Sawa.
Nataka viingilio vishatangazwa.
revealed. Viingilio vimetangazwa. Madam una vikumbuka kwa urahisi viingilio.
Basi sawa sawa. Hilo tutalizungumza tena wakati mwingine, na sasa hivi tuangalie taarifa kuhusiana na mwili wa marehemu Alex Kashasha umezikwa leo katika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam, na mwenzetu Crispin Malango Hauli anayo taarifa zaidi.
Hatimaye safari ya takribani miaka 64 ya maisha ya duniani ya mchambuzi wa michezo, mwalimu wa mpira wa miguu, mwanasoka Deodenis Alex Kashasha imehitimika hii leo, akianza mnamo 957 mpaka 2021, mwaka ambao umauti ulimkuta, na shughuli nzima ikiongozwa na ibada fupi katika makaburi ya Kinondoni ilifanyika hii leo milango ya saa 8:30 za mchana, lakini baadaye watu mbalimbali waliweza kumwaga kwa kuweka udongo wanafamilia, lakini pia kuweka mashada, na mwisho wa siku akahifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele. Alex Kashasha ni mmoja wa wanamichezo ambao watakumbukwa sana kwa kile ambacho alikuwa akikifanya, hasa katika kukomenti mchezo husika ambao alikuwa akitoa maneno ama terminology maarufu ambazo ziliweza kumpatia umaarufu mkubwa mpaka watu wengi wakawa wakimtambua na kumuita Mwalimu Kashasha.
Kwa kweli Mwalimu Alex Kashasha pengo aliloacha ni kubwa. Ni kubwa kwa sababu ni mtu ambaye ameleta vitu vipya vingi sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Vitu ambavyo vimepelekea wadau wengi wa soka kuanza kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu kutokana na terminology ambazo huwa anakuwa anazitumia, yale maneno ambayo huwa anakuwa anayatumia, maneno ya kitaalamu. Unajua yule yeye pamoja na taaluma ya ukocha, lakini pia alisoma masuala mbalimbali, masuala ya physical education, masuala ya physics. Kwa hiyo yale maneno, zile terminology za kwenye elimu yake aliyosomea ndio alikuwa anazitumia kwenye kudadavua matukio ya uwanjani. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vilipelekea kuvutia watu wengi na kupelekea hata mechi inapokuwa inatangazwa watu wakawa wanasubiri labda pengine goli lifungwe. Goli kishafungwa kwa Mwalimu Alex Kashasha. Sasa ndo anavyoelezea lile goli, ndo kitu ambacho kilikuwa kinavutia watu wengi kutokana na maneno ambavyo huwa anakuwa anayatumia, maneno watu pengine watu wamezoea kuyasikia darasani.
Pengo lake litakuwa kubwa sana. Amefanya vitu vikubwa sana kwenye tasnia. Kila mtu alikuwa anafurahi kusikia jinsi ambavyo alikuwa ana comments kwenye michezo husika. Kwa hiyo mimi naamini ameacha alama kubwa sana ambayo sisi ambao tumebaki tunatakiwa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuenzi kile ambacho alikuwa anakifanya.
Ya kwanza niwape pole familia ya marehemu Alex Kashasha, niwape pole Watanzania wote kwa ujumla walioguswa na msiba huu, hasa wadau, wapenzi na mashabiki wa soka. Mwalimu Kashasha alikuwa na mvuto wake, alikuwa na vionjo vyake, alikuwa katika hali ambayo iliwafanya Watanzania wafuatilie mpira.
Pengine kutaka kupata mawili matatu kutoka kwa marehemu Kashasha enzi za uhai wake. Alikuwa anawafanya Watanzania wavutike zaidi, na alikuwa na maneno ambayo yaligeuka vibwagizo kwenye semi na ufuatiliaji wa watu katika masuala mbalimbali ya mpira. Ni mtu ambaye tumempoteza kwa wakati ambao bado tulikuwa tunamhitaji katika mpira wa Tanzania.
Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha alikuwa ni mtu wa watu kwelikweli. Unapozungumzia mtu wa watu, alikuwa mtu wa watu, mtu ambaye anaweza kaacha kila kitu kwa ajili ya watu. Mnasafiri naye, mnaenda kwenye matangazo ya mpira, wananchi wanamzunguka, wanataka kupiga naye picha, wanamfuata kila kona. Alikuwa anawapa heshima sana watu. Kwa hivyo kuthamini watu ilikuwa jambo muhimu sana. Lakini kwenye kazi zetu sisi, mwalimu alikuwa ni muumini mkubwa sana wa vitu vitatu muhimu. Moja, alikuwa akituhubiria sana juu ya nidhamu katika kazi, akisisitiza kwamba umuhimu wa nidhamu katika kazi ili ufanikiwe, ili uwe na mafanikio kwenye
Pumzika kwa amani mwanamichezo mwenzetu Alex Kashasha. Basi kwa niaba ya wenzangu wote, jina langu ni Omar Katanga. Usiku mwema.